Mataifa manne tofauti, lakini pia nimefanya kolabo na wasanii wa ndani. Kwa hiyo huo ni ushirikiano mkubwa ambao wasanii tunao na tunakuwa nao pia.
Lakini baada ya Diamond Platnumz kuzungumza kuhusu wasanii kuwa na ushirikiano, mashabiki walimsanua Diamond kwamba jamaa kama analeta unafiki hivi kwa sababu yeye hatumuoni kwenye ushirikiano.
Sijui nilisemeje, lakini mi naamini anashirikiana na watu vyema, kwa sababu nimewahi kukutana naye kwenye matukio tofauti, lakini pia hata upande wa kolabo unaona anafanya kolabo na watu vizuri. Kwa hiyo ushirikiano anatoa vijana kutoka mtaani wanakuja kuwa wasanii wakubwa. I don't think kama sio ushirikiano mkubwa, anasapoti taifa letu kwenye nyanja ya muziki, tunafahamika, tunatambulika nje, anatanua wigo wa muziki wetu. Hata leo hii NEDY Music anaenda sehemu anapata kuzungumziwa, anatokea Tanzania ambako ametokea Diamond, Harmonize, Alikiba, Jux na watu wengi sana.
Sawa, lakini Diamond alizungumza kwamba yeye hawezi kushindana na wasanii wa nyumbani, yani yeye anaangalia mbele zaidi, akatoa mfano kama Nigeria kwamba yeye ashindane na kina Burna Boy, akina Davido, akina Wizkid, kwamba yani nyumbani hapa Diamond Platnumz hajaona kabisa, yani akina Chema kama yani kama anaona kama maliza kabisa. Hii kauli vipi?
Hapana, nafikiri kila mtu anakuwa na target yake katika muziki. For example, hata mimi ukiniuliza kwa nini hufanyi madude ambayo unasema mimi siyafanyi, ni kwa sababu target yangu sio kufanya hivyo, ni kufanya muziki na mashabiki wakaweza kuenjoy muziki.
Yeah.
Kwa hiyo huenda hata yeye kauli yake hajamaanisha kivibaya, lakini hashindani na watu wa nyumbani kwa sababu target yake ni kukuza muziki wa nyumbani kwenda nje ya Tanzania.
Sawa, aliposema kwamba yeye anashindana na wasanii wa nje, unavyomuona Diamond Platnumz, ni kweli kwamba amefikia level hizo za kushindana na kina Burna Boy?
Definitely yes, na ukizungumza ama ukimuuliza mtu mwingine hivyo ni kama una disrespect msanii ambaye leo hii tunatambua vitu vingi, tunazungumziwa mara nyingi sana kwa ajili ya muziki ama kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo wote tunatakiwa kuwa proud, na nikushauri usiulize tena mtu hivyo kwa sababu ni vibaya, anaufanya muziki wetu unapiga hatua, so let's support him kwa kile ambacho anakifanya kwa muziki.
Nikisikiliza ngoma zako unaona nyingi hazina vijembe ndani yake, ngoma zinakuwa zimenyooka sana. Tuambie kwa nini mzee ngoma zako zinakuwa hazina ukakasi mzee wangu, wakati tumeona wasanii wengine wanataja humo majina ya watu, si fulani, si Asake wa Tandale, si na nani, ile kusema nasemana vijembe kwenye ngoma. Hii imekaaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu nafikiri kama nilivyokurudia na jibu la kwamba ni target ya kila msanii. Mimi sina target ya kuwasema watu ama kufanya kitu tofauti. Target yangu ni kufanya muziki mzuri. Leo na kesho utasema naimba muziki mzuri, hauna vijembe. Kwa hiyo so far so good, umeweza kunipongeza bila wewe mwenyewe kujua kama umenipongeza. Siimbi vijembe, simsemi mtu, na respect kila mtu anachokifanya, na heshimu kila mtu ambacho anakifikiria na kukicreate, kudeliver kwa mashabiki.
Kwa wasanii wa nje wanafanya sana collab na wewe. Kipi ambacho wanakipenda zaidi ni fashion, kuimba au kudance? Kipi ambacho wanavutiwa nacho sana?
Kitu ambacho nakisema mimi, watu wanapenda full package kutoka kwangu mimi. Kwa hiyo kile ambacho nakifanya nafikiri ndio kinapelekea watu wengi wanapenda. Najua kwa sababu najitahidi kuhakikisha kwamba kile ambacho nakifanya kinawafika mashabiki kwanza kwa wakati sahihi, lakini pia hata sio wakati sahihi kwamba nafanya kitu kilicho bora kinaweza kukaa muda